Leo tumeona Aden Duale ako pale kwa parliament anaulizwa maswali kuhusu maneno ya Ebola. Kama Ndindi Nyoro amemuuliza mzuri sana, ni aje unaweza safirisha watu wa Amerika kutoka DRC uwaleta hapa quarantine when America is a superpower, powerful economy, eh? Nchi kubwa ambaye inaweza tengeneza quarantine yao. Kwa nini musafirishe watu mulete hapa? Ati Aden Duale anasema Ndindi Nyoro ako na hasira. Sasa mtu umeulizwa swali mzuri, baadha ujibu mzuri, unataka kuleta siasa. Ameanza kuleta maneno ya one term na two term. Unajua, mimi niliambia Wakenya, mtu ambaye anatukula hapa Kenya ni huyu Aden Duale wakiwa na rais. Juu hatuwezi kukua kwa ya kwamba nchi ya hapa Uganda Museveni amefunga mpaka shule sababu ya Ebola. Museveni amefunga mipaka yake, hakuna mtu kuingia kutoka DRC. Hapa nchi ya Rwanda, Kagame amesema mtu wa DRC asikanyage huko sababu anajali wa Rwanda. Pale Burundi pia imesemekana mtu wa DRC haingii, wale watu wote wako neighbor na DRC. Sasa hapa Kenya tulichagua wenye wanakula Kenya, wenye hawajali Kenya, wenye hawajali wananchi. Wamesema pesa ya Amerika ni tamu kuliko wa Kenya, ati sisi sasa wasafirishe hiyo ugonjwa ituue tu. Mimi nataka kuambia Aden Duale kitu kimoja. Usifikirie hii serikali haitatoka kwa mamlaka. You will go home. Na ninajua huyu Ruto tutampeleka nyumbani asubuhi mapema sana, na hakuna kitu ingine. Hatutakubali 2027 ati tena mtu atusafirishie ugonjwa ingine itokee, atusafirishie hapa sisi tukufe kama Wakenya. We are not going to allow that. Wale puppet wote wa rais kutoka juu mpaka chini nyumbani. Juu saa hii rais amepewa billions of money. Hii pesa yenye amepewa hatujaona kazi yenye imefanya, ishakuliwa na yeye na marafiki zake. Siku hizi hata Duale ndiye anafungwanga hospitali, especially jamii yake ya Oria. Hebu enda hapa Eastleigh, kila mahali unaenda hospitali, kila mahali unaenda hospitali, hospitali. Mimi nauliza hawa maoria wenye wanafungwanga hospitali hapa Eastleigh wanatoa wapi pesa? And I am calling upon DCI waende wachunguze hawa watu. Hawa watu wanaosha pesa na hiyo hospitali. Wanaoshanga hata Duale na Rais Ruto pesa through hii maneno ya kufungua hospitali. Hatuwezi kukua Eastleigh yote, kila building imesimama unakuta imeandikwa kuna hospitali hapo. Hii pesa ya Ebola ndiyo inafungua hizo hospitali. Mimi nataka kuambia rais, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani kwa ballot. Nimeona mwingine hata anataka kuleta impeachment. Ya kazi gani? Huyu tutamshinda asubuhi. Huyu Caleb Amisi acha kujisumbua.
Koimburi na Koimburi wa.
Kwani William ni mtu wa kuimpeachiwa wewe ukiangalia? Sio ni move, hiyo ni ndoto, hakuna. Hakuna William Ruto hawezi kuwa impeached. Na mafala wenye wako hapa kwa parliament, very useless and stupid MPs wenye wako hapa. Hawa ni watu wa kupewa, ukiwaita kutu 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 kutu, ukiwatupia mahindi wanakula bila kuangalia. Hawezi impeach Ruto. Waezi hawa, this is legit, hawa ndio MPs tulichagua wajinga zaidi Kenya hii. Wewe ukiangalia Kimani Ichung'wah anaweza enda kaimpeach Ruto. Hata Ruto alete sumu atuue sisi wote, Kimani Ichung'wah hawezi muimpeach. Sababu Kimani Ichung'wah atakuwa amepewa pesa. Hakuna vile wanaweza impeach Ruto. So sisi tunaungana na Wakenya wengine kukashifu maneno ya Ebola katika nchi yetu. Hatuwezi kukubali kuendelea kuletewa ugonjwa ambayo sisi hatuijui. Na kama wanasema Ebola iko DRC, mbona watu wa DRC wasishughulike na ugonjwa yao huko? Watengeneze maneno ya quarantine huko.
Wahakikishe hakuna mtu Ebola anatoka, country zingine zikuwe safe. Sasa wanataka kutusambazia sisi wote tuambukize, ndio watu waanze kukula. Hivi ndio maneno ya corona ilianzanga. Mabilionaires wakatokea. Sasa wamesafirisha hii kitu ndio matrillionaires tena watoke. William Ruto, Aden Duale wameleta hii kitu hapa kutengeneza pesa. Sababu 2027 ni maneno ya campaign. So wanataka kutengenezea pesa kwa hii maneno ya Ebola. And I want to call upon Kenyans wafungue macho. Sababu tukinyamaza, Mkenya mmoja ashikwe na hiyo Ebola, familia mzima itakuwa imepata. Na ataenda aambukize marafiki zake. Kenya tena tuwekewe lockdown ati unaenda kazi saa asubuhi before saa 10, saa 9 umefunga kazi. Hii haitawezekana. Na rais, wacha nikuambie, usiote ati unaweza weka lockdown hapa Kenya, usiote. Mtu alituwekea lockdown Uhuru. Na Uhuru hakusafirisha ugonjwa akakuja na akaleta hapo, wewe umetusafirishia. So hatutakukubalia hata kidogo. Ukisema lockdown, sisi tunaenda kazi kama kawaida. Ukitaka utukamate sisi wote utuweke ndani, sawa. Lakini hakuna Mkenya mwenye atakubali lockdown hapa. We fanya vile unafanya. Imagine hata rais ahurumii wanajeshi wetu. Wale wanajeshi ni mandugu zetu, ni madada zetu, wako na watoto. Imagine anasafirisha mu US Laikipia pub. Wale wenye wako huko ambao ni watoto wakipata hii ugonjwa, yaani huwezi hurumia mpaka wanajeshi wetu yawa, na wakikufa nani atatuchunga sisi? Ama unataka Al-Shabaab sasa wapate nafasi ya kukuja ndio watuvamie mzuri? Bwana, hii tamaa ni mbaya. Rais, hii tamaa ni mbaya. Tamaa mpaka wewe hauoni kitu, unaona pesa tu. Uoni security ya nchi, unaona pesa tu. Unajua saa ingine Mungu anaweza kukupea kiongozi na akupunish. Na kweli Mungu alitupea huyu jamaa na ametutupunish kabisa. Na mimi nataka kuambia Mungu, sisi tumeona vile umetupunish. 2027 hatufanyi makosa. Na sitafunga macho, nikifika kwa ballot napigia ule mtu najua atarekebisha mistake. Na nitapigia ule mtu ambaye atanifungia William Ruto. Hivyo tu akiingia hivi pap, akiweka Biblia chini pap, anaanza kuchunguza maneno ya SHA. Hii maneno ya SHA ni ukora gani ilifanyika? Anaanza kuchunguza maneno ya Ebola nini ilifanyika, ndio atufungie huyu jamaa. Sababu tukisema tu ati tuchague mtu yoyote ati akuwe rais, my friend, tunaweza chagua mtu ambaye ni rafiki ya William. Wakifika hapo wanaendelea na maneno ya Ebola. Na mimi niliwaambia mtu tu mwenye anawezana na huyu jamaa ni Matiang'i. That is the best man. Na ushaimuona Matiang'i akicheka? Hapana, anakuanga kazi kila masaa, rada kila masaa. Huyu akiingia hivi papa yake Biblia chini, anaenda anachukua anaangalia pale pale kwa DCI. Hebu nilete hii report. Hii maneno ya Ebola ilikuja aje? Matiang'i anaangalia anaangalia anasema this is nonsense. Deal with it. DCI wanaanza ka. Na unajua wale watu watatambua Ruto kama alikuwa rais.
Lakini nini Wanjala, nimesikia Duale akisema hii kitu ilikuwa signed 2016 era ya nini late the former president Uhuru Kenyatta.
Uhuru. Uhuru. Ndugu yangu.
Sasa ukisema mambo ya Matiang'i, si hata yeye bado alikuwa katika hiyo uongozi wa
Ndugu yangu, sisi tunajua watu vile wanataka kujitoa kwa hii mesi. Mtu mwenye alisign hii maneno ya Ebola ni watu wangapi? Watatu. Rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Aden Duale kula Amerika. Walisign na wakaelewana. Amerika ikawaambia itawatengenezea barabara. Sasa kitu ambao William Ruto alituficha ni maneno ya ati watakuwa wanasafirisha wa US watakuwa wanasafirisha wagonjwa yao hapa.
Bwana Uhuru Kenyatta ako clean kama pamba. Kama Uhuru anaweza safirisha ugonjwa alete hapa, sangesafirisha basi corona. Watu wanatafuta mahali watatorokea ati Uhuru sababu ye ni retired president, sasa wanaweza mwekelea makosa. Sisi tunajua Uhuru. When Uhuru was the president, mimi kazi yangu kwa nyumba ni kwa kitanda tu kidogo kidogo kidogo, na produce mtoto na achia Uhuru Kenyatta na mama Margaret wanashughulikia hospitali. Si kwanga na stress ama si kwanga nayo. Sasa siku hizi mpaka tumeogopa kuzaa. Juu utafika hapo shughulike kwa kitanda, ukimaliza kwa kitanda, ukienda huko Kenyatta Hospital unaambiwa leta 50,000. Na wewe ni mtu wa mjengo, unatoa wapi? Unaacha bibi yako ndani ya hospitali sababu umekosa pesa, uende kutafuta pesa. Unatafuta hiyo pesa 50,000 for one year, upati. Bibi anaendelea kukaa hospitali, mtoto anaendelea kugonjekea hospitali. So Uhuru Kenyatta was the best president. Best president wakiwa na Fred Okengo Matiang'i. Na ndio nimewaambia, ukiona Rais William Ruto anaogopa Fred, unaona ndiye anaamkanga akisema ati Fred Matiang'i sijui aliua nani, sijui alifanya nini. Wacha nikwambie, hao watu wanajua Fred ni mtu straightforward, ni mtu hana chenga, ni mtu akisema leo hizi matatu zitapita Jogoo Road zote, hapo ndio zinapita, hakuna kupiga kona. Sasa ni huyu jamaa atahakikisha William Ruto hizi vitu zenye anafanya, hii ukora ukora hakuna. Ndio naona anaogopa Fred akiwa Matiang'i anaweza muweka pingu akamweka ndani. Na huyo ndio rais, hakuna mwingine. Watu waanze kuzoea Fred Okengo Matiang'i, huyo ndio rais wa Kenya. Muruke juu, mwanguke chini, mfanye nini, huyo ndio ako. Na huyo ndio ataokoa Kenya kama Wakenya wako serious, kama wanatafuta mtu ambaye anaweza rekebisha Kenya. Lakini kama mnataka mtu wa kuongea mingi, tafuteni hao wengine, siwezi wataja, watasema ati mimi nawapiga na wako one term. Sasa tafuteni hao wengine, watachaguliwa leo, kesho watakuwa juu ya magari. So mimi nataka kuambia Wakenya maneno ya Ebola, mimi ninawaambia tushikane mkono, tuendelee kuongea, usinyamazishwe. Raila Amolo Odinga alipigania uhuru ya kuongea, ongea, usitishwe na mtu. Twende mbele kuhakikisha kuwa Kenya hii future ya watoto wetu itakuwa mzuri. Isikuwe tena hapo mbele tunachagua uongozi tena hapo mbele mimi mtoto wangu niko naye tena anateseka vile mimi nimeteseka. Hapana, we have to kuweka laini ili another generation ikikuja wanajua kweli Kenya iko sawa. Asanteni sana.